Sasa kuna nini katika hayo? Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolo.
EPZ. Yule
Yapo mengi ya kujifunza na Juni 30 mwaka 2022 ni kualika katika maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kwa jina la Saba Saba.
Mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Ndalini Media tunasema popote
Kinachosemwa na kinachoonekana mwaka huu ni kauli mbiu ya Tanzania ni sehemu sahihi kwa
tunakufikia. Mimi ni
EPZ.
biashara na uwekezaji.
Yule
Sasa kuna nini katika hayo? Tembea nasi Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolo. Yapo mengi ya kujifunza na kushuhudia katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere Temeke jijini Dar es Salaam.
mengi ya kujifunza
Nikiwa bado na vinjari vinjari katika viunga au viwanja vya Mwalimu Nyerere katika maonyesho ya Sabasaba. Hapa nilipo ni jengo la Wizara ya Fedha na Mipango, na nimeweza kupita katika baadhi ya vitengo mbalimbali, lakini nimevutiwa sana na Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA. Wao wana yapi katika maonyesho haya ya Sabasaba? Na bahati nzuri sana Dr. Elimeleki Pamena Akio yeye ameweza kunipitisha kama mwenyeji wangu katika kitengo cha uhasibu. Amekuwa na mitazamo gani? Haya hapa, hebu nifuate uone.
Kwa majina naitwa Dr. Elimeleki Akio, ni campus manager wa TIA campus ya Mbeya. Kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania Profesa William Amos Pallangyo, ninawakaribisha sana kwenye banda la Taasisi ya Uhasibu Tanzania kwenye haya maonyesho ya 46. Kwenye maonyesho haya sisi cha kwanza tumekuja tukitangaze chuo, tuonyeshe fursa ya kozi ambazo tunazitoa, lakini pia tafiti ambazo tunazifanya, hata hasa tukizingatia kwamba maonyesho haya yana kauli mbiu yanayosema kwamba Tanzania kivutio cha uwekezaji. Kwa na sisi tumejikita zaidi kwenye kufanya utafiti ambao utawasaidia kuibua fursa ambazo zipo katika masuala ya uwekezaji hapa Tanzania. Nikianza na tafiti, tumeanza utafiti ambao unahusiana na namna fursa iliyopo katika zao la alizeti. Tunajua sasa hivi bei ya mafuta imepanda sana, lakini bado ardhi ya Tanzania ni nzuri kiasi kwamba inaweza ikatuwezesha sisi tukazalisha zaidi kuliko tunavyozalisha sasa hivi. Kwa hiyo tumejikita katika nyanda za juu kusini. Kuna utafiti tutaufanya ambao utaonyesha sasa ni maeneo gani ambayo yanafaa katika kilimo hicho, lakini pia soko likoje. Tunataka mwisho wa siku hata wakulima wale wanaozalisha waweze kuingia mkataba na wanunuzi wakubwa ambao wanaweza sasa wakanunua alizeti yao na mwisho wa siku tukapata mafuta mengi. Lakini pia tunajua kwamba ajira zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kushirikiana na shirika la Devocom tunaandaa vikundi vya wanafunzi kumi kumi, vikundi kama 10 kuhakikisha kwamba wale wanafunzi ambao wamemaliza chuo na hawajapata fursa ya kuajiriwa, basi tuwatengenezee mikakati ya kujiajiri wenyewe wenyewe. Mwisho wa siku wawe na biashara zao zikue baada ya kuwa wamepatiwa mafunzo, lakini pia kushirikiana na shirika la Devocom wapatiwe mitaji ambayo itawasaidia kuanzisha biashara zao. Lakini pia kama nilivyosema kwenye mafunzo, tuna kozi za uhasibu kama tunavyoona hapa, kuna masters, lakini pia tuna postgraduate diploma, tuna certificate na diploma na degree. Kwenye upande wa uhasibu tuna mambo ya uhasibu, tuna mambo ya manunuzi, tuna mambo ya rasilimali watu, usimamizi wa biashara, masoko na mahusiano ya umma, pamoja na kwa ngazi hizo ambazo nimesema certificate, diploma na degree. Lakini kwa ngazi ya postgraduate tunazo za uhasibu, manunuzi na ugavi, financial management, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi. Na masters tumekuwa nazo masters, sasa tunazo 5. Masters ya uhasibu na fedha, lakini pia manunuzi na ugavi, tuna mambo ya usimamizi rasilimali watu, masoko na uhusiano wa umma pamoja na usimamizi wa biashara.